Na uwache bana hiyo madharau ulikuja naye pale Mbeere North. Unatusi watu, unaita watu sijui nini, oh sijui Kasongo, Soprano sijui nini. Tulikunyorosha. Tulikunyorosha asubuhi na mapema. Ni kweli si kweli? Si uliona watu wakijipiga kifua? Oh, mimi ndio mlima. Oh, mimi ndio naitwa. Wewe ni nani? Wewe ni mtu mdogo, umetukuta kwa siasa. Umeingia siasa tukiwa hapo na ukatuacha. Na tutakaa hatutoki. There is nowhere we are going. Kwa sababu tunajua kupima maneno na kupanga kazi. Yes. Hiyo kiherehere pale, kiherehere yako pale Mbeere North. Tukafika pale tukasema kwa Muthende, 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 kwa Muthende. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Alafu kwa kuwa na by election nyingine ya MCA Evurore na Muminji, iye kiherehere bado iko. Tukakunyorosha. Hata next year tutakunyorosha. Acha hii madharau, tutakunyorosha. This is the winning team. Tutakunyorosha. So ukikuja Kirinyaga heshimu Waiguru. Heshimu viongozi wote, hata wale ambaye hawakupendi uheshimu. Mimi naheshimu hata viongozi wa Kirinyaga ambao hawanipendi. I respect them. Yes. Na kuna viongozi hapa Kirinyaga hawaniungi mkono, but I respect them. I can never badmouth them. Siwezi kuwatukana. Mtu awe senator, awe women rep, hata kama haniungi mkono, hata kama haungi Rais William Ruto mkono, mimi sina problem. Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli? Andũ aitũ, mnataka vita ama mnataka maneno kama hii ya barabara? Si Minji Minji anatuambianga wera warie, wera warie, wera warie, wera warie. Wangapi wanasema wera warie, wera warie? Kwa hivyo mmesema tuendelee, mmesema tuendelee, tuendelee namna hiyo. Next year mfanye ile kitu kwa William Ruto, ile kitu namna hii, ndio atoke, ndio amalize, aende retire kama Uhuru Kenyatta, alafu namna hiyo, alafu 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 ala ngoja ngoja, wacha tuanze na Rais William Ruto mwenye anatuwekea hii lami hii ya kwetu ya Kithiga, Ngongo, Kiang'ombe. Mnasema mambo yake ni ngapi? Ya William Ruto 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 ni ngapi? Wacha nione wale wanasema two term ya William Ruto ya ukweli. Mayangai. Kana ne maeni? Ne maeni? Mayangai. Wacha nione wale wanasema two term ya William Ruto. Ehe. Alafu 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 ati ngapi? Ati ngapi? Ati 4. Inya. Tamu inya. Inya. Namna this. Inya. Ya fireman. Ya fireman. Ya fireman. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni ukweli mnasema four term? Gichugu hoi. Ya Kithiga hoi. Kabare hoi. Kirinyaga hoi. Mnasema four term? Wacha nione wale wanasema four term, four term, four term, four term, four term. So tuendelee namna hiyo. Namna hiyo, namna hiyo. You guys are very serious. I'm very impressed. Nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Kirinyaga ni fire. Kirinyaga ni fire. Kirinyaga ni fire. Wacha nione wale wanasema four term, four term, four term, four term, four term. Hey. Era gaisherera. Allah. Kumbe muko serious namna hii. Wale wako mbali kujeni karibu hapa, iko maneno mazuri hapa, kujeni area. Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Bas, kwa hivyo Leo tumefika hapa kwa sababu ya kuangalia hii barabara yetu. Hii barabara ya kushikanisha ya Kithiga kwenda Ngongo kwenda mpaka Kiang'ombe itatusaidia hii area yetu ili economy ya hii mahali inuke. Hii barabara tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Mimi nataka niseme hivi ya kwamba barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama na barabara ambazo hazikuwa zimejengwa, sasa tumepata pesa ya kurudisha makontrakta ili wakamilishe zile barabara zilikuwa zimekwama na watujengee barabara mpya Kenya mzima. Unajua barabara nyingi zilikuwa zimekwama kwa sababu ya matatizo ya kiuchumi. Niguo kana tiguo? Kutoka 2020 wakati corona ilikuja, uchumi ukaharibika, barabara Kirinyaga zikakwama, barabara kwa kaunti karibu zote zikakwama kwa sababu serikali ilikuwa na madeni ya makontrakta. Lakini sasa tumelipa contractors wote wa Kenya madeni yote ambayo walikuwa wanadai serikali, 177 billion tumelipa, na sasa tumehakikisha kwamba contractor wamerudi kazini, and we have 6,000 kilometers of tarmac roads going on across Kenya in all the 47 counties because we have paid 177 billion shillings pending bills, madeni ya contractors zote, na makontrakta wamerudi. Mimi nataka niseme hapa Kirinyaga County peke yake, barabara ambazo tumeanza kujenga sasa hivi ni kilomita 510 Kirinyaga County peke yake, katika sehemu ya Gichugu, sehemu ya Mwea, sehemu ya Ndia na kule Kirinyaga Central. Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? We are building 510 kilometers within Kirinyaga County, Gichugu constituency peke yake tunaweka barabara kilomita 100 ya lami ili hii Gichugu ifunguke na wananchi wapate uchumi yao ikienda juu. Mimi nasema vile vile Kirinyaga County nimesema we are doing 510 kilometers at a cost of 29 billion shillings. Gichugu alone we are doing 100 kilometers. Lakini tumeongea na viongozi wa hapa Kirinyaga, tumeongea na Governor Minji Minji, tumeongea na Mheshimiwa Gichimu, tumeongea na wabunge wa Kirinyaga na PS Muthoni ambaye anatoka hapa na MCAs wetu, na tumesema hiyo hapa Gichugu hiyo 100 kilometers ya lami bado haitoshi. Hii Gichugu inataka barabara zaidi. Ni kweli si kweli? Gichimu ananiambia hii barabara 100 kilometers bado anataka tuongeze. Tuongeze tusiongeze? Nyinyi ndio mlituma Gichimu akuje aniharakishe na harakishe rais tuongeze barabara. Gichimu ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema Gichimu aendelee namna hiyo. Hey. Kwa hivyo we are going to make sure we do the roads. Stima tumetoka huko sehemu ya kia wetawa hata kule kutouma Kiaomboi, tumetoka kuweka stima huko. Tumeweka 440 million in Kirinyaga County kuongeza idadi ya families ambazo ziko na stima. Tuongeze familia mpya 7,500 in Kirinyaga County, kila mwananchi apate stima, watoto wafanye homework, wapite mitihani, ndio wasaidie wazazi wao. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mnasema tuendelee kuweka stima? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema Rais Ruto aendelee kuweka stima? Jambo la tatu, mimi najua hapa Kirinyaga mmejiandikisha kwa wingi maneno ya SHA.
Kwa sababu Kirinyaga iko number 4 countrywide. Katika county za Kenya, Kirinyaga is number 4 with 70% ya watu ya Kirinyaga wamejiandikisha na SHA. Na mimi ni shukuru Governor Waiguru na viongozi wa Kirinyaga kwa sababu Kirinyaga sasa is among the top counties ambayo imeregister kwa bima ya afya ya SHA, wananchi wapunguziwe gharama ya matibabu kupitia SHA. Ni two terms, two term. Tuendelee tusiendelee? Kirinyaga hoye! Ya Kithiga hoye! Kabare hoye! Gichugu hoye! Wangapi wanasema tuendelee, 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 tuendelee? Vile vile, na mimi nataka niambie ndugu zangu wale wanakuja kutembea hapa, viongozi, mukikuja hapa kwetu Kirinyaga, mheshimu viongozi wa Kirinyaga, mheshimu MCAs na MP na kiongozi wowote ambaye amechaguliwa hapa Kirinyaga lazima aheshimiwe, na gavana Waiguru lazima aheshimiwe. Mtu hawezi kujifanya ati yeye ni shujaa anakuja hapa kutusi gavana wa Kirinyaga. Gavana wa Kirinyaga hakujichagua, alichaguliwa na wananchi wa Kirinyaga, na wananchi ndio watajua nani ataendelea, nani ataenda nyumbani. Niguo kana tiguo andu aitu? Niguo kana tiguo? Mimi nimeona iko tabia ya ndugu zangu wengine. Unaenda Embu unatusi gavana wa Embu, unakuja Kirinyaga unatusi gavana wa Kirinyaga. Hiyo ni tabia mzuri? Ni tabia mzuri? Na wewe nani, wacha nikwambie, hii madharau ndio inakuletea kinuksi. Hii madharau uache bwana. Na sijui kwa nini unafukuza viongozi wote, unawadharau, unadharau MPs, unadharau senators, unadharau MCAs, unadharau governors, mpaka unaenda kusukuma our leaders, governors ambao ni akina mama, wamefanya bidii, ni akina mama na wamechaguliwa viti kubwa kubwa, alafu unakuja kuwatusi hapa. Wewe wacha bwana. Waiguru aheshimiwe asiheshimiwe? Si namna hiyo? Na mwenye kusema nani ataendelea, nani ataendelea, sio wewe, ni hao wadosi. Ni kweli si kweli? Ni nyinyi ama ni wale? Ni nyinyi ama ni wale? Nyinyi ndio mtaamua. Kila mtu ndio nyinyi mtaamua. Ndio nyinyi mtaamua. Wangapi wanasema wananchi ndio wadosi? Hey, hey. Hii kazi rais anafanya sio afanyi peke yake, anafanya na viongozi wengine. Fireman anamsaidia kama deputy rais. Governor huyu Waiguru Minji Minji anamsaidia. Si namna hiyo? Geshimu anamsaidia, anamkumbusha. Hata deputy governor wetu namuona hapa anamsaidia. Tunasaidiana. PS Muthoni ako hapa anamsaidia. MCAs wetu wanasukuma. Hii kazi inataka viongozi tufanye tukiwa pamoja, ndio wananchi waharakishiwe maendeleo. Ama nyinyi hamtaki umoja wa viongozi? Mnataka umoja wa viongozi ya ukweli, ya ukweli? Mayangai, wacha nione wale anasema wanafanya kwa umoja jameni. Kwa hivyo hiyo kazi tutaendelea nayo. Hii barabara tumeambiwa in 3 months lami, wachana na hii kazi wameanza saa hii ya kufungua barabara. Lami nyeusi itakuwa imetoka hapa Riakithiga, itakuwa imefika Ngongo, itakuwa imefika Kiang'ombe in 3 months. Tarehe 2 mwezi wa June, tarehe 2 Fireman anarudi hapa ama rais, tukuje tufungue hii lami, itakuwa imemalizika. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Na rais amenituma hapa kuharakisha. Rais ameniambia nikuje na hawa ndugu zangu tuharakishe huyu contractor. Kwanza huyu contractor aajiri vijana ya hapa. Ni kweli si kweli? Si lazima apatie vijana kazi? Wangapi wanasema contractor aajiri vijana wa hapa nione? Ya pili, huyu contractor afanye barabara mzuri. Si namna hiyo? Ya tatu, William Ruto ameniambia nikuje hapa nihakikishe kwa niaba ya serikali hii barabara Inakamilika kutoka hapa mpaka Kiang'ombe by 2nd of June. Tutakuja kufungua hii barabara ikiwa imemalizika. Si hiyo ndio kazi ya Deputy President? Hiyo ndio kazi ya Deputy President, ya kusukuma maendeleo ya Kirinyaga na ya Kenya mzima. Ama kazi ya Deputy Rais nyingine ni gani? Si ya kusukuma mambo ya wananchi, barabara zijengwe, stima ijengwe, masoko ijengwe. Ni kweli si kweli jameni? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mimi nakazana, ndio mnaniona Kenya mzima, na wakati tunajenga Kenya hatuwezi achwa nyuma watu ya Kirinyaga na watu ya Central Kenya. All the Mau Mau roads zote tunaenda kukamilisha. I will visit each one of them kuhakikisha ya kwamba Mau Mau roads ambazo zilikuwa zimekwama zimekuwa completed. Hata kuna barabara ingine tumeomba hapa na tumepewa. Sasa naongea kama local person, mtu ya area hii, niseme nisiseme? Unajua sasa hata kama mimi ni deputy rais, mimi natoka area hii. Mnajua ya kwamba Rais Kibaki alituwekea dual carriageway kutoka pale Nairobi kafika Kenol. After him Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akasukuma ikatoka Kenol ikaenda mpaka Marwa. Alafu itaendelea, William Ruto ataisukuma itaendelea mpaka Nanyuki Isiolo. Lakini tumesema tunataka hata sisi dual carriageway, watu ya Kirinyaga na Embu na Tharaka Nithi na Meru, hii barabara yetu ni kidogo, ajali ni nyingi, watu ya biashara wanachelewa kwa sababu barabara ni ndogo. By the end of this year tunakuja pia kupanuliwa barabara yetu, tujengewe barabara tatu za kwenda pande moja, barabara tatu za kurudi pande ingine, kutoka makutano ya Mwea kupitia Ngorovani, kupitia hii Kirinyaga yetu mpaka Embu, mpaka Chuka, mpaka Meru, mpaka Maua. Hata sisi watu ambao tuko saidi hii ya mlima tupate dual carriageway. Mnakubaliana na hiyo maneno? Mnataka hiyo project? Mnataka hiyo mradi? Tupanue barabara yetu, tuwe na dual carriageway. Fireman asukume by December ianze. Wangapi wanatuma fireman asukume hiyo barabara? Hey, hiyo ndio kazi ya deputy rais. Barabara iliyokwama anakwamua, kama hakuna pesa anatafuta. Kirauni inakuliwa ikiwa kwa kichwa, ikianguka ni mabati. Kirauni kireja wa kireva kireko ekia wanthe ekia wanthe. Hey, kirauni inakuliwa ikiwa kwa kichwa. Saa hii fireman atasaidia watu ya Kirinyaga saa hii, wakati mimi ni deputy rais, niko na mamlaka ya kusukuma barabara, niko na mamlaka ya kusukuma stima, niko na mamlaka ya kusukuma maji, niko na mamlaka ya kusukuma masoko ya kisasa. Siku ile nitatoka barabara nitawasaidia na nini na nimetoka? Si kirauni ikianguka ni mabati? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Wangapi wanasema tuendelee namna hii? Ndio umeona ya tunataka tufanye kazi na rais, na tunataka ili kazi hii yote ikamilike next year tupatie rais a second term. Si namna hiyo? Kuna watu wanatuambia tutafute watu wengine ambao hatujui, ati wakuje ati waongoze Kenya miaka ingine 10, ati sisi tuking'ethia hapa na tukungojea. Mnakubali hiyo maneno? Mmekubali hiyo maneno? Na saa hii ule yako amebakisha tu 5 years peke yake. Next year tukimpatia hii ya mwisho, si anaenda nyumbani? Alafu na sisi tuko area. So haraka ni ya nini? Mbona tunaambiwa tuachane, hii iko karibu, hii iko karibu, tuache, alafu tungojee 10 years na watu ambayo hatujui. Hiyo hesabu hata nyinyi, kati ya kungojea 10 years na kungojea 5 years, si afadhali kungojea 5 years? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Mnataka tungojee 10 years ama 5 years? Tungojee 10 years ama 5 years?
Si afadhali tano? So kama mnataka tusaidike, next year tunapatia William Ruto 2 term. Si namna hiyo? Alafu tumwambie bye bye. Ama namna gani? Ama namna gani? Ndiye aende retire kama Uhuru Kenyatta, si ndio? Alafu namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Niseme nisiseme? Wangapi wanasema hiyo ni plan mzuri?
Kuna maji. Your Excellency, you remember nikiwa kwa ofisi yako nikakwambia kuna maji ya Ngariama Njokeine Water Project ambayo mumefufua mkiwa na rais. Saa hiyo project contractor ameambiwa arudi atengeneze kwa sababu imepewa 200 million ya kufanya watu wa Njokeine na Ngariama pia wapate maji. Kwa hivyo hiyo nitasukuma hiyo pesa yote itoke ndio tuweze kumalizia huo mradi. Finally, Your Excellency, TVET. Na TVET, mnajua president wetu vile anakuanga passionate na mambo ya TVET. Yeye ndiye alianzisha huyo mpango wakiwa na Uhuru Kenyatta, lakini yeye akasukuma. TVET nilisukuma na nikiwa kwako pesa ya mwisho ikatoka tukamaliza TVET. Vijana wamejoin TVET na nawauliza jameni, hata deputy president akiwa hapa, watoto wajiandikishe huko kwa sababu tuko na wanafunzi 1000. Na nikashukuru sana Your Excellency, sio kuitisha kila wakati, hata kushukuru ni muhimu. Nashukuru kwa sababu mnajengea watoto wetu hostel ya watoto around 580. Ndio wale wanatoka ya Kithega wanalala huko, wale wanatoka Kiaomboi mahali tumetoka mbali wanalala hapo na mahali kwingine kote. Kwa hivyo hiyo mambo yote Your Excellency, ningeomba na tonyiterere president na deputy president ndio tuendelee kupata maendeleo. Wale watu wengine wanakuja kutuambia mambo ingine, tukatane na wao ama namna gani?
Hii masoko ambayo tumejenga, nimesikia kuna watu wanachochea wanabiashara ati wasitoke katika miarero, wasitoke katika mazingira duni ya masoko, wakae wakiuza kama wale wafanyikazi wetu ama wafanyabiashara wetu wa Gikomba pale wako Nairobi River. Mto ikikuja inabeba mali, inabeba watu. Tumesema kwa miezi michache hawa ndugu zetu tuko na listi yao 6,300 ambao wanafanya kazi hapo, watafutiwe mahali badala, wagojee miezi michache, tuwajengee soko mzuri, na hao ambao tumechukua majina yao ndio watarudi kwa hiyo soko, sio watu wengine. Badala ya kukaa hapo kwa hatari ya mafuriko, kukaa hapo kwa hatari ya moto ambao unachoma hiyo soko kila siku, kila mwezi inachomeka, wanapoteza mali. Mafuriko ikikuja inabeba watu, inabeba mali. Tumesema watafutiwe mahali kidogo, wangojee miezi kidogo, tuwajengee soko ya ghorofa 7, wote waingie hapo, soko inakaa kama ya Singapore. Sijui kama tunaelewana. Lakini kuna watu wanawaambia hapana, kaeni hapo kwa mto, mafuriko ikikuja iwabebe, moto ikikuja ichome mali yenu. Ngojeeni tu kidogo. We are pleading with our brothers. We have taken the data of all the traders in Gikomba, 6,300. They are the ones who will return once we complete building the sophisticated market that we are building for the people of Gikomba, ambaye itakaa kama soko za Ulaya ama soko ya Marekani ama soko ya Singapore. Niseme nisiseme? Tujenge tusijenge? Munataka watu ya Gikomba waende kukaa kwa miarero? Wakae kwa miarero? Wakae kwa miarero? Si wajengwe soko mzuri kama hii tunajenga hapa Mukarara, kama hii tunajenga hapa Kagio, kama hii tunajenga huku Gichugu. Wangapi wanasema tujenge masoko ya kisasa jameni? Hii masoko ambayo tumejenga, nimesikia kuna watu wanachochea wanabiashara ati wasitoke katika miarero, wasitoke katika mazingira duni ya masoko, wakae wakiuza kama wale wafanyikazi wetu ama wafanyabiashara wetu wa Gikomba pale wako Nairobi River. Mto ikikuja inabeba mali, inabeba watu. Tumesema kwa miezi michache Hawa ndugu zetu tuko na listi yao 6,300 ambao wanafanya kazi hapo. Watafutiwe mahali badala, wagojee miezi michache, tuwajengee soko mzuri, na hao ambao tumechukua majina yao ndio watarudi kwa hiyo soko, sio watu wengine. Badala ya kukaa hapo kwa hatari ya mafuriko, kukaa hapo kwa hatari ya moto ambao unachoma hiyo soko kila siku, kila mwezi inachomeka, wanapoteza mali. Mafuriko ikikuja inabeba watu, inabeba mali. Tumesema watafutiwe mahali kidogo, wangojee miezi kidogo, tuwajengee soko ya ghorofa 7, wote waingie hapo. Soko inakaa kama ya Singapore. Sijui kama tunaelewana. Lakini kuna watu wanawaambia hapana, kaeni hapo kwa mto. Mafuriko ikikuja iwabebe, moto ikikuja ichome mali yenu. Ngojeeni tu kidogo. We are pleading with our brothers. We have taken the data of all the traders in Gikomba, 6,300. They are the ones who will return once we complete building the sophisticated market that we are building for the people of Gikomba, ambaye itakaa kama soko za Ulaya ama soko ya Marekani ama soko ya Singapore. Niseme nisiseme? Tujenge tusijenge? Munataka watu ya Gikomba waende kukaa kwa miarero? Wakae kwa miarero? Wakae kwa miarero? Si wajengwe soko mzuri kama hii tunajenga hapa Mukarara, kama hii tunajenga hapa Kagio, kama hii tunajenga huku Gichugu. Wangapi wanasema tujenge masoko ya kisasa jameni?